Karibu katika kipindi cha leo. Natamani tuweze kukaa na kutafakari namna Mungu anavyoweza kutuonyesha mambo ya huko mbele na Mungu namna atakavyoweza kufanya kitu na tukaona kinavyotokea. Kabla tujaingia kwenye somo, natamani tusimame tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutulinda. Asante kwa kuwa nasi. Na tutakapokuwa tunaongea na kutafakari na kusoma Biblia na kusoma neno lako, ninaomba kwa namna ya pekee uwe nasi. Utusaidie ili ukweli uliokuwepo ndani ya neno lako tuweze kulielewa, na ukweli huu uweze kutuweka huru na tuweze kuusikiliza, na mwisho wa siku uweze kubadilisha maisha yetu leo na milele. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina. Ilikuwa siku moja kipindi cha nyuma, kulikuwa na mwanajeshi mmoja katika kipindi cha vita ya pili kati ya Ujerumani na nchi zingine. Huyu mtu alikuwa anaitwa Franz Hasel, alikuwa mchungaji, lakini bado akahitajika kuingia katika vita. Na wakati mstari wa mbele wa Ujerumani uliposonga mashariki, Franz Hasel na kikosi chake walijikuta ndani ya ardhi ya Urusi ya Umoja wa Kisovieti. Lakini licha ya mahitaji ya maisha ya kijeshi, Hasel alikuwa mwaminifu katika kusoma Biblia yake kila siku. Sikiliza. Siku moja aliitwa kwenye ofisi ya kamanda na kuambiwa alete Biblia yake. Kwa utii aliwasili kwa wakati uliopangwa na akashangaa kukuta sajini na luteni wake wapo pia. Bila kuchelewa, kamanda alianza kuuliza maswali kuhusu mafundisho mbalimbali ya Biblia. Kwa uvumilivu, Hasel alijibu maswali ya kamanda akimwonyesha majibu kutoka kwa maandiko ya Biblia. Hatimaye kamanda aliridhika na kusema, kwa hiyo unajua Biblia yako ndani na nje. Sasa ilikuwa zamu ya Hasel kuuliza maswali. Alikuwa kwamba katika maisha ya kiraia kamanda alikuwa profesa wa historia. Hasel alisema, Biblia ina unabii fulani wenye maudhui ya kihistoria ambao iliandikwa karibu miaka 600 kabla ya Kristo. Aliendelea kusema kwamba nimekuwa nikitaka kuyachunguza na mtaalamu wa eneo hili. Je, uko tayari kuniruhusu niwasilishe kisha unipe maoni yako kuhusu usahihi wa ukweli? Angali Franz Hasel anaongea na wakubwa wake waliokuwa katika maisha yao ya kiraia ni maprofesa wa kihistoria, akawa anawaelezea zaidi baada ya kuuliza lile swali, na kamanda alikubali kwa urahisi. Na Hasel akaendelea na somo la kuvutia lililopatikanika katika Danieli 2, akieleza jinsi metali mbalimbali za dhahabu, fedha, shaba na chuma zinavyowakilisha falme za Babeli, Uajemi, Medi, Ugiriki na Roma. Akiwa ameshangazwa, kamanda alithibitisha usahihi wa kihistoria wa unabii huo wa kale. Kisha akauliza kuhusu maana ya miguu ya sanamu ile. Franz alieleza kwa vidole 10 vilivyowakilishwa makabila 10 ya Ulaya ya kisasa. Alielezea sifa za chuma na za udongo ambazo zinafanya iwezekane kwa vitu hivi viwili kutoambatana. Kwa hayo alihitimisha somo lake la Biblia. Kupigana vita visivyoshindika. Kamanda alikaa kimya kwa muda kisha akauliza, hii inamaanisha nini? Akiomba ujasiri, Hasel alieleza hitimisho pekee ambalo mwanafunzi wa Biblia anaweza kufikia ni kwamba Führer, yaani Hitler, hawezi kushinda vita hivi. Lilikuwa jambo la hatari kuongea kama mwanajeshi, lakini aliendelea kusema haitakuwa inawezekana kwake kuunganisha Ulaya chini ya uongozi wake na kuanzisha dola lake la miaka 1000. Akiendelea aliongeza, Bwana, unabii wa Biblia umethibitisha kuwa sahihi tena na tena. Na kama ni sahihi hapa, inamaanisha kwamba tunapigana vita visivyoshindika. Kila mtu kwenye chumba alikaa kimya. Ghafla kamanda alisimama akitangaza kwamba ulikuwa ni wakati wa chakula cha mchana.
Na akaomba kukopa Biblia ya Franz Hasel. Wiki moja baadaye kamanda alirudisha Biblia akimwambia Franz kwa faragha, nathamini kile ulichonishirikisha. Kuanzia sasa hatutatumia theluthi moja ya magari yetu ya vita ya injini. Mgao wa petroli hivyo na kuagiza na kuamrisha uhifadhi kwenye mapipa na madumu, ili wakati wa mwisho utakapofika tuwe na mafuta ya kutosha kurudi nyumbani Ujerumani. Kutokana na matendo ya kamanda na maamuzi yake ya kuamini Biblia, kwa sababu ya imani yake katika usahihi wa tafsiri ya Danieli 2 na hasa kuhusu vidole vya sanamu vinavyoonyesha ukweli kwamba Ulaya haitawahi kuungana, kikosi kilikuwa na mafuta ya kutosha kwa ajili ya kurudi nyuma, kurudi hadi Ujerumani, na hivyo kuokoa maisha ya Hazel na wengine kadhaa, wakiwemo kamanda aliyeamini. Sikiliza, Biblia inatupatia ukweli, inatuambia ukweli. Na kama kipindi kile kamanda aliamini kusikiliza yale maneno ya mzee Hazel na kusikiliza yale maneno ya mwanajeshi wake, na alivyosikiliza na kuyaamini, ilifanya maisha yake na maisha ya wale waliozunguka naye, waliokuwa nao kile kikosi, kuweza kuendelea na maisha yao baada ya vita ya pili kuisha, kwa sababu walikuwa na mafuta ya kutosha ya kurudi nyumbani. Sasa hebu tuangalie vizuri. Hebu tuangalie hiki kisa cha Danieli 2 kinasemaje. Yawezekana rafiki hujawahi kukisoma Biblia, yawezekana hujawahi kuiangalia vizuri, lakini nakuthibitishia kwamba ni kisa cha pekee unachoweza kukisikiliza na kutafakari, na ukiona kwamba hiki kisa utaona uwezo wake kinavyoweza kubadilisha maisha yako. Sikiliza, Biblia inasema katika Danieli 2 kuanzia mstari wa kwanza tunasoma namna kisa hiki kinavyoanza. Nasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Biblia inasema kwamba mfalme huyu aliyekuwa kama miaka 600 kabla ya Kristo alikuwa anaishi, baada ya kuota ndoto hii usingizi ulimtoka. Alikuwa anatamani kujua maana yake, na alikuwa anatamani kujua kwamba ni kitu gani kilikuwa kinamaanishwa na hii ndoto. Ndipo mfalme, Biblia inasema kwamba akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na wasihiri na Wakaldayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Sikiliza, wakati tunaendelea na kisa chetu kizaazaa cha ubunifu. Kizaazaa cha ubunifu, wakaletwa wale watu waliojua kubuni mambo, wakaletwa wale watu waliojiita wachawi, Wakaldayo, wasihiri na waganga, mafundi na wataalamu. Wakaitwa pale mbele ya kiti cha mfalme kama jopo katika lile kundi la watu wenye hekima. Na Biblia inasema kwamba basi wakaingia, wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata niijue tafsiri yake. Sikiliza, angali yule mfalme alikuwa anahangaika akitamani kujua, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba hii ndoto inaweza ikamsaidia kupata maarifa zaidi ya kufanya maamuzi kwa ajili ya ufalme wake. Ndipo hapo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Lakini angalia mtihani mfalme aliyowapatia. Hakutaka kujua jibu. Biblia haisemi kwamba kama alijua ndoto ilikuwa ni nini au hakujua, lakini sikiliza mtihani aliyowapatia hao watu wanaojua kubuni mambo. Sikiliza. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa. Mfalme aliwawekea watu waliojua kubuni mambo, watu waliokuwa kila siku wakisema kwamba wana mahusiano na mbingu, wana mahusiano na miungu yao. Ukaletwa mfano uliokuwa kuja kuwa ni kizaazaa cha ubunifu. Sikiliza. Wakasema Wakaendelea wakasema kwamba mfalme na atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamwonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi, kwa sababu mmeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka. Waliendelea kutabika wakijaribu kumshawishi yule mfalme abadilishe nia yake, lakini yeye alibaki katika lile neno akasema, kama hamtashindwa kuniambia, mtakatwa kichwa vyote, mtakatwa vichwa vyenu na nyumba zenu, familia zenu zitaondoka. Sikiliza. Lakini akasema, msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasavyo. Kwa sababu alikuja kuelewa kwamba kumbe hawa watu ni wabunifu, wamemdanganya, wamemchukua hela yake, wamefanya kila kitu, lakini kile walichokuwa wanawaambia akiwa kweli. Rafiki, yawezekana leo unasikiliza hivi vipindi, yawezekana unasikiliza hili hubiri na umekuwa tayari umeenda kutupa hela nyingi kwa watu wabunifu, waganga wa kienyeji, wataalamu na mafundi, wakikwambia kwamba wana uwezo, kumbe hakuna kitu. Sikiliza, walikaa na kutafakari huku wakijaribu kuangalia namna gani katika huu mtego wanaweza katoka, lakini kila wakijaribu ilishindikanika. Na mwisho wa siku Biblia inasema kwamba yule mkuu wa usalama wa taifa wa kipindi kile akaamrishwa. Basi kwa hiyo mfalme, mstari wa 12 inasema kwamba Danieli 2 mstari wa 12 inasema kwamba basi kwa hiyo mfalme akaghadhibika sana, akakasirika, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuwaangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Sasa katika watu wenye hekima kulikuwa sio tu Wakaldayo, sio tu waganga na wataalamu na fundi, lakini wote wenye hekima. Akasema wafanye nini? Ondoeni, kwa sababu naona wanadanganya tu. Sikiliza, Biblia inasema kwamba basi ile amri ikatangazwa na hao wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamtafuta Danieli na wenzake ili wauawe. Ndipo Danieli kwa busara na hadhari akamjibu Arioko, yule mkuu akida wa walinzi wa mfalme, mkuu wa usalama wa taifa, aliyekuwa ametoka ili kuwaua wenye hekima wa Babeli. Alijibu akamwambia Arioko, akida wa walinzi wa mfalme, mbona amri hii ya mfalme ina ukali namna hii? Na akaambiwa sababu, akaambiwa kuna ndoto mfalme ameota, lakini hakuna mtu anayeweza kuitafsiri, hakuna mtu anaweza kumwambia. Lakini Danieli alikuwa ni mtu tofauti. Alikuwa sio mganga, sio mtaalam, sio fundi, sio mganga wa kienyeji, lakini alikuwa na mahusiano pamoja na Mungu. Rafiki, yawezekana hapo ulipo unatamani sana kuwa na mahusiano pamoja na Mungu. Sikiliza karibu katika hili somo tuweze kujifundisha leo namna Mungu anavyoweza kujidhihirisha katika maisha yetu. Na wewe ukisoma hiki kisa, ninaamini tukikaa pamoja tutaweza kuelewa ni kitu gani Mungu anatamani kutuambia kwa ajili yetu. Biblia inasema kwamba ndipo Danieli akaomba nafasi kuongea na mfalme. Akaingia akamwomba mfalme ampe muda, kisha yeye atamwonyesha mfalme tafsiri hile. Hebu angalia, huyu shuhuda wa imani alikuwa haijui ile ndoto, hakujua tafsiri yake, lakini kuna kitu kimoja kilimtofautisha yeye na wengine. Alikuwa ana imani na Mungu aliye hai. Rafiki, yawezekana leo wewe unakaa unajifikiria, lakini nakwambia shida na matatizo uliyokuwa nayo, maswali uliyotafakari, kuna Mungu yupo. Na huyu Mungu anaweza kukupatia jibu, anaweza kukuongoza, anaweza kukusaidia vizuri zaidi kuliko mganga yoyote aliyokuwepo. Na Danieli alimtambua Mungu na alikuwa na imani kwake, akamwambia nipatie siku moja tu. Basi ndipo Danieli akaenda nyumbani kwake, Biblia inasema akawapasha habari marafiki zake Anania, Mishaeli na Azaria ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kwa habari ya siri hiyo, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Sikiliza, ndipo tunapoona utofauti. Wakaenda kulala, na asubuhi Biblia inasema kwamba ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku. Basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu kwa furaha akasema, na lihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Na baada ya hapo kwa haraka akaenda kumtafuta mfalme. Na Biblia inasema kwamba basi Danieli, mstari wa 24, basi Danieli akaenda kwa Arioko aliyewekwa na mfalme kuangamiza wenye hekima wa Babeli. Alikwenda akamwambia, Mungu usiwaangamize wenye hekima wa Babeli, niingize mimi mbele ya mfalme, nami nitamwonyesha mfalme ile tafsiri. Huku amejaa furaha kwa sababu alijua hapo ndipo ameokoa maisha yake na ya wengine wote. Angalia Mungu alivyokuwa na upendo. Hakumwokoa tu Danieli, lakini hata wale wataalamu wadanganyifu, mafundi wabunifu waliokuwa wameingia katika kizaazaa, Mungu alikuwa ni Mungu wa neema na kuwapatia nafasi ya pili ya kuelewa na kuokoa maisha yao. Sikiliza, Biblia inasema kwamba mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto? 27, Biblia inasema kwamba Danieli akajibu akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini sasa sikiliza vizuri, lakini anaendelea kusema kwamba yupo Mungu, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kumbe ile ndoto inahusiana na mambo ya siku za mwisho, mambo yatakayoweza kutokea, yatakayokuja kutokea katika maisha yetu hadi siku ya leo yanaendelea kutimia. Na hebu tuangalie kivizuri kisa tuweze kuelewa kwamba kumbe Mungu alitajia mambo zaidi ya miaka 600 kabla ya Kristo hadi leo yanaendelea kutimia. Na Danieli akisema yanahusu mambo ya siku za mwisho. Hebu tuangalie vizuri hii ndoto yenye ndoto ya namna gani? Inaongelea vitu gani? Sikiliza vizuri. Akaendelea kusema kwamba ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Sikiliza, ndoto inaendelea kusema kwamba e mfalme, uliona, tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana, mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu ya chuma na nusu ya udongo. Lakini hakuishia hapa, akasema nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Hii ndio ilikuwa ndoto Danieli aliweza kumwelezea, lakini alihakikisha kabla ya kumwambia, alimhakikishia sio kwa uwezo wake, lakini kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Angalia hekima, busara na unyenyekevu Danieli aliyokuwa nayo. Alihakikisha Mungu amewekwa sehemu ya kwanza hata alivyokuwa anaongea na mfalme. Rafiki, ni kitu gani kitakufanya wewe katika maisha yako usimweke sehemu ya kwanza Mungu, ili Mungu akuinue kama Danieli alivyomuinua, amwokoe kama Danieli alivyookolewa? Sikiliza, baada ya kumwambia hivyo akamwambia sasa, hebu tuje kwenye tafsiri. Wewe mfalme, umfalme wa wafalme na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu ya utukufu. Huo ni mstari wa 37. Na anaendelea kusema kwamba na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote, wewe ukichwa kile cha dhahabu. Mwaka 605 kabla ya Kristo ndipo ufalme wa Babeli ulianza, ndipo ulikuwepo. Na katika kipindi hiki Babeli ilikuwa inatamba, ulikuwa ni mji mkubwa, mji uliokuwa na uwezo mkubwa. Lakini na hivi vyote bado Biblia inasema kwamba na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, Tulivyoona kwamba kulikuwa na kichwa cha dhahabu na baada ya hapo kifua cha fedha, na kifua cha fedha ulikuwa ni ufalme mwingine. Huu ufalme ulitokea mwaka 539. Mwaka 539 Waajemi na Wamedi ndivyo waliingia wakavamia Babeli, na uliweza kuzani kwamba wangeshindwa kufanya hivyo kwa sababu Babeli ilikuwa ni mji mkubwa, ni kama kusini mwa Iraq, kusini mwa Baghdad, kama kilomita 100 kusini mwa Baghdad ndio huu mji unaweza ukakuta. Na mwaka 539 wanajeshi wakawa wamevamia ile sehemu, wamekaa wakiangalia. Ilikuwa ni mji mkubwa mwenye ukuta mkubwa, maji yanapita katikati na umezungukwa. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji kwanza upite kwenye ingia kwenye maji, alafu upande kuta kubwa, na kule juu kulikuwa kuna barabara inapita, laini mbili za barabara kwa ajili ya farasi na magari yake, na wanajeshi wako pale. Na huku tukijiuliza waliwezaje kuvamia huu mji, lakini Mungu alikuwa tayari ametaja. Na siku moja wakaondoa ule mto uliokuwa unapita katikati, na wakaingia chini ya ule ukuta na wakaweza kuvamia, na Babeli ikaanguka ndani ya siku moja. Biblia inasema kwamba na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Baada ya Wamedi na Wajemi ni ufalme gani uliingia? Nadhani unaweza kukumbuka baada ya hao historia inasema kwamba ukaingia ufalme, ukaingia ule ufalme wa Alexander Mkuu. Alikuwa ni mfalme mdogo wa Kigiriki, wa Kiyunani, lakini muda si mrefu akaweza kuunda ufalme mkubwa, na anapo anafika miaka 30 ufalme wake ulikuwa unaanzia huku kuanzia Ulaya hadi mipakani ya India, na akaweza hata kuvamia Wamedi na Wajemi waliokuwa wamemzidi zaidi ya mara 10 na majeshi lake. Lakini Biblia inasema ndani ya muda mfupi akaweza kutawala. Lakini Biblia ishi hapa, inasema na ufalme wa nne utakuwa wa nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishika, na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Baada ya Wayunani, baada ya Alexander, uliingia ufalme wa Kirumi, na ulikuwa ni ufalme wenye nguvu, ni ufalme waliokuwa hakuna vita walioshindwa. Uliweza kuwashinda labda katika pambano moja, lakini hakuwa na vita walioshinda. Lakini nini kilitokea? Biblia inaendelea kusema kwamba na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo na mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwa nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Kwa hiyo baada ya ule ufalme wa chuma uliokuwepo, baada ya kuondoka bila vita yoyote, ukagawanyika vipande vipande, na Biblia inasema huu ndio ule ufalme wa chuma na udongo. Na hizi falme hadi leo tunazikuta. Ukiangalia Ulaya kuna nguvu tofauti tofauti, mabaki ya zile falme bado zipo, lakini bado Biblia inasema, sikiliza, inasema na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za binadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na ndiyo ndoto mzee Hazel, mwanajeshi Hazel alikuja akaitaja, akaisema, na kamanda yule alivyosikia na kujua kwamba hakutakuwa tena na kitu kama hicho, hakutakuwa tena na falme nyingine, watakuwa wamegawana gawana. Akajua kwamba Hitler hataweza kushinda vita hii, hakutakuwa tena na ufalme kama huu, na akaamua kuiamini, na imani yake ukiliangalia vizuri unaweza ukaelewa kumbe Mungu alikuwa na mpango. Kumbe Mungu alikuwa na mpango na hili jambo, na akahakikisha kwamba watu wanalifahamu hili jambo.
Na kilichotokea baada ya hapo, Biblia inasema katika Mathayo 21, Mathayo 21 ule mstari wa 41, ndipo tunaweza tukaelewa kwamba huu ufalme uliokuja wakati falme zote za hapa duniani zimegawanyika, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Sasa anamalizia anasema kwamba sikiliza, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Sikiliza, katika maisha yetu twaweza kujua kwamba jiwe ni Yesu, na ndiyo Yesu atakaporudi mara ya pili ndipo atakapoingiza ufalme, atakaouanzisha ufalme wa mwisho, yani lile jiwe, ufalme utakaoenda milele na milele. Sikiliza rafiki, Yesu ametupatia uwezo kupitia maisha yake, kupitia damu yake iliyomwagika msalabani, tuweze kufanya uamuzi wa kufuata. Na hii ndoto imeandikwa katika neno la Mungu, katika Biblia, ili tuweze kuwa na imani, ili tuweze kujua njia inapita inaenda wapi, na tuweze kujua kwamba tunapokuwa tumepotea tuwe na uhakika kwamba bado Mungu, hata kama dunia hii ipo katika gharika, tunaona vitu havijakaa vizuri, lakini bado Mungu alitabiri na mambo yote ya dunia hii yako mikononi mwa Mungu na anaendelea kuiendesha. Sikiliza, huyu Mungu ana upendo kiasi gani, na ndio maana hivi vitu ameviandika katika Biblia. Tusaidia kama yule mwanajeshi Franz Hasel uliomsaidia na kuokoa maisha yake kipindi cha vita ya pili ya dunia. Wewe unatamani kuokoa maisha yetu, na ndio maana umeweka hii ndoto hadharani tuweze kuielewa, tuweze kuwa na imani yao, imani katika hiyo na imani katika neno lako, na tuweze kukuamini wewe. Tunaomba utubariki siku ya leo. Mbariki msikilizaji aliyekuwepo hapo na kusikiliza, msaidie, na mwisho wa siku tuweze tukuona ufalme wako na tuweze kukulaki wewe tukiwa na furaha katika maisha yetu. Tunaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.